Lakini sambamba na hayo, sekta hii ya mawasiliano inatoa fursa nyingi za ajira. Mathalani, nimearifiwa kuwa TTCL imetoa ajira zipatazo 1500 kwa Watanzania. Nchi yetu ina kampuni za simu takribani 8. Hivyo ukijumlisha wauza vocha, watoa huduma za fedha kwa njia ya mtandao, mafundi simu na kadhalika, unaweza kukadiria kwenye ni watu wangapi wamepata ajira kupitia sekta hii hapa nchini. Zaidi ya hapo, sekta hii ya mawasiliano ya simu imesaidia sana kuboresha maisha ya wananchi. Hivi karibuni mmesikia kuwa nchi yetu iliibuka kidedea katika masuala ya uchumi jumuishi kwa nchi za Afrika Kusini na jangwa la Sahara, kusini mwa jangwa la Sahara. Moja ya mambo yaliyochangia kupatikana kwa mafanikio haya ni kuongezeka kwa huduma za fedha kwa njia ya simu, yaani T-Pesa, Tigo Pesa, M-Pesa, Airtel Money na kadhalika. Na nimeambiwa kuwa hivi sasa wastani wa miamala ya fedha inayofanyika kwa njia ya simu inafikia thamani ya shilingi trilioni 10 kwa mwezi. Trilioni 10 kwa mwezi. Hii imesaidia sana kuimarisha huduma za kifedha nchini, lakini sekta hii pia imesaidia kuboresha huduma nyingine za kijamii ikiwemo elimu na afya kupitia huduma kama e-education, e-medicine na kadhalika. Waheshimiwa viongozi wenzangu, ni kutokana na faida hizo za mawasiliano ya simu zilizozitaja, serikali iliamua kufufua shirika hili la mawasiliano Tanzania. Mbali na kununua hisa kutoka kampuni ya Bharti Airtel, tuliamua kulifutia shirika hili madeni yenye thamani ya shilingi bilioni 100 ili yatumike kuwa sehemu ya mtaji. Na kupitia rasilimali zake TTCL ilifanikiwa kukopa kiasi cha shilingi bilioni 96 kwa ajili ya kuongeza uwekezaji. Vile vile tuliwezesha TTCL kupata masafa ya megahertz 1800 na 2100 ili iweze kufunga mitambo ya mawasiliano ya teknolojia ya 2G ambayo ni GSM, 3G ambayo ni UMTS na G4 ambayo ni LTE, na hivyo kuondokana na teknolojia ya kizamani waliokuwa wakitumia ya CDMA. Aidha, tuliibadili TTCL dhamana ya kusimamia na kuendesha mkonga wa taifa. Tuliikabidhi TTCL dhamana ya kusimamia na kuendesha mkonga wa taifa wa mawasiliano na kituo cha taifa cha kuhifadhi kumbukumbu za kimtandao, yani National Internet Data Center. Tulifanya hivyo kwa kuamini kwamba TTCL inaweza na ina vijana waaminifu. Hamjatuangusha, asanteni sana. Ninayo furaha kubwa kuona kuwa hatua tulizozichukua zimeanza kuzaa matunda mazuri. Nirudie tena kuwapongeza viongozi na watendaji wote wa TTCL kwa kazi kubwa na nzuri mnayofanya. Na binafsi nina imani kubwa kutokana na kasi hii kubwa mliyokwenda nayo, baada ya kipindi kifupi kijacho TTCL itakuwa imerejea kwenye hadhi yake na kuweza kutimiza malengo yaliyowekwa wakati wa kuanzishwa kwake mwaka 1993 na kufuatia uamuzi wa kuligawa shirika la posta na simu. Niseme tu kwa dhati, TTCL mnafanya vizuri, lakini hata kule kwenye posta mnafanya vizuri. Na mwenyekiti wake bahati nzuri yuko hapa. Kwa hiyo kwa niaba ya wananchi wa Tanzania napenda nikupongeze Mheshimiwa Waziri, Naibu Waziri na Katibu Mkuu na Naibu Katibu Mkuu, lakini nakupongeza sana Injinia Nundu, majina magumu magumu kidogo ya watani zangu wa Tanga, pamoja na bodi yako mmefanya kazi nzuri.
Lakini niwapongeze management pamoja na wafanyakazi wote kwa ushirikiano mkubwa huu uliowezesha kupatikana haya. Lakini nawapongeza pia waheshimiwa wabunge wa kamati hii ya miundombinu ikiongozwa na Mheshimiwa Mbunge Kakoso, kwanza kwa kuishawishi wabunge wote kufanya mabadiliko katika sheria hii na kuanzisha kampuni hii, lakini kwa sapoti kubwa mnayoitoa ndani ya serikali katika kufanya mabadiliko yaliyochanya yanayolenga kujenga uchumi wa kisasa. Naomba Mheshimiwa Mwenyekiti wa kamati na waheshimiwa wabunge wote mfikishe shukrani zangu kwa waheshimiwa wabunge wote wakiongozwa na Spika kwa kazi kubwa mnayofanya kwa ajili ya Watanzania. Asanteni sana. Siku zote nimekuwa nikisema maendeleo hayana chama, na ndiyo maana katika kamati hii wabunge wa vyama vyote mnashirikiana kwa ajili ya kuweka maslahi mbele ya Watanzania. Lakini kwa sababu niko hapa Dar es Salaam, nipende basi kuwashukuru viongozi wa Dar es Salaam wakiongozwa na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa pamoja na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi wa mkoa wa Dar es Salaam Mwanamama Keti Kamba, ambaye amefanya kazi sana ndani ya serikali, alikuwa waziri. Kwa wale ambao walikuwa hawajazaliwa, huyu amefanya wakati sisi tukiwa vijana. Ametimiza wajibu wake na upendo wake katika uongozi bado upo, na sasa ndiyo mwenyekiti wa CCM wa mkoa wa Dar es Salaam, mkoa wenye population ya zaidi ya watu milioni 5 na ushe, na ni mwanamama, na mnaweza mkajua Chama cha Mapinduzi kinawajali wakina mama. Nilikuwa nachomekea tu kidogo. Ndugu zangu, Mheshimiwa Rukia ananiangalia anasema hii haiwezekani. Ndugu zangu waheshimiwa viongozi, tumekuja hapa kupokea fedha, na mimi nataka kuhakikishia, ndio maana niliamua nizipokee mbele ya vyombo vya ulinzi na usalama na waheshimiwa wabunge. Hizi zinafika hazina ili zikatumike kwa ajili ya maendeleo ya Watanzania wote, zikatoe elimu bure, zikajenge reli, zikaimarishe kilimo, zikaimarishe viwanda na yale yote yatakayokuwa yamepangwa na waheshimiwa wabunge kwa ajili ya bajeti ya mwaka huu. Na mimi nitoe wito kwa bodi ya TTCL, ni matumaini yangu baada ya ufunguzi huu wa leo mtapata wateja wengi na ajira zitaongezeka. Mimi ningefurahi sana, na bahati nzuri na mimi ni mteja wa TTCL. Namba yangu sitaitaja kama alivyoitaja Mheshimiwa Waziri, lakini nataka mjue tu kwamba namba yangu ina 00 mwisho, halafu mwisho kabisa ina 0, ina namba 14. Zile za mwanzo mnaweza mkazitafuta wenyewe. Lakini kabla sijamaliza, ninaomba mniruhusu nichomekee baadhi ya maneno machache. Kwanza ni kwenu wafanyakazi wa TTCL. Napenda kuwahimiza kuchapa kazi kwa uzalendo na bidii kama ambavyo mmeanza kuonyesha. Shirika hili la TTCL lilikuwa limepotea kwenye ramani. Mmelifufua ninyi. Lisiwafie, itakuwa ni aibu kubwa. Lakini pia msibweteke na haya mafanikio ambayo mmeyapata katika kipindi kifupi. Bado mna safari ndefu ya kufika malengo tuliyojiwekea.
Hivyo basi nawasihi sana ndugu wafanyakazi, ongezeni bidii zaidi, boresheni huduma zenu na kuhakikisha zinapatikana kwa gharama nafuu. Itunzeni miundombinu mlionayo, lakini zaidi ya hapo jitahidi kuwa wabunifu katika kubuni bidhaa mpya kwa ajili ya soko. Shirika la simu la Ethiopia limeweza kubuni huduma ya taarifa za masoko ya bidhaa. Wakulima wengi nchini Ethiopia wanaipenda sana huduma hii kwa vile inawapa taarifa za bei ya mazao yao kwa wakati, yani real time. Nchini Ghana walibuni huduma ya kugundua uhalali au ubora wa bidhaa. Mtu akinunua bidhaa tu anaingiza kodi ya bidhaa hiyo kwenye simu yake na muda huo huo anagundua kama bidhaa hiyo ni halisi au feki. Na ninyi mnaweza kuanzisha huduma kama hizo na kubuni bidhaa nyingine za namna hiyo ili kupata wateja wengi zaidi. Kwa mfano, kwa sasa hivi tulikuwa tunatafuta mtu atakayeweza kukusanya kodi kwa njia ya electronics kwa STEM. Najua mnaliweza kadiri mtakavyojipanga, lakini kwa vile mlikuwa hamjawa na mtandao katika nchi nzima, ilibidi zitangazwe tenda na watu wengine walijitokeza. Sifahamu mchakato umefikia wapi, lakini kama wapo ambao watakao kuwa wameshinda, nataka niwahakikishie haitakuwa zaidi ya miaka 2, ili kusudi ninyi muwe mmejiandaa kikamilifu. Mimi nataka TTCL ifanikiwe, na mkishafanikiwa, nina uhakika bodi ya nundu itabadilisha hata utaratibu ili nundu za wafanyakazi nazo ziongezeke kidogo. Wafanyakazi wanaofanya kazi kwa moyo, kwa utaalamu, kwa uzalendo, kwa kujitolea na kwa kuzalisha dividend wana haki yote 100% kuongezewa mishahara yao na marupurupu yao, kwa sababu wamepata kwa nguvu zao. Kwa hiyo Mheshimiwa Waziri na bodi ya wakurugenzi, mimi nikisikia siku moja mmezalisha zaidi, serikali ikaongeza kupata dividend, mkaamua katika bodi yenu na katika management yenu, kwa sababu nilishasema mwaka huu hakuna kupandisha mishahara, lakini kwa ninyi mnaozalisha hivi, hii haya lazima hata mkipandishwa mishahara ni sawa. TTCL oye! Kwa sababu mmefanya yale yanayotakiwa kufanywa kwa serikali inayojenga uchumi.